Ni Jumapili ya tarehe 26 za mwezi wa tatu mwaka 2023, tukiwa ndani ya mfungo wa swaumu ya nne. Hatimaye nyuma yangu kama unavyoona hapa ni umoja wa maimamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Tumewahi mapema pia kuja kukupatia ripoti mambo yote yatakayojiri katika hii siku ya leo ndani ya ukumbi. Watu ni wengi na kila mmoja ataingia kwa nafasi yake. Tayari Sheikh Mohamed Kanjali ameshawasili hapa, lakini pia wakiwemo Sheikh Suleiman pamoja na Masudi. Hapa muda si mrefu atakuwa ameingia wahusika, lakini pia na Sheikh Abdi John, pia watu mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali ikiwemo Kanyosha, Buterere pamoja na Buyenzi, Bwiza na maeneo mengine yote ambayo yako hapa hapa karibu na ukumbi wa Markazi. Tuingie moja kwa moja ndani ya ukumbi kuweza kutazama mandhari na matukio yote yaliyoweza kuandaliwa siku hii ya leo. Na hii ni Al Huda TV.
TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza.
Na baada ya kukuonesha hali halisi ambayo imeendelea katika ukumbi wetu wa Markazi katika nchi yetu ya Burundi. Kumbuka kwamba ni kongamano ambalo limeandaliwa na Umoja wa Maimamu katika nchi yetu ya Burundi, lakini mpokezi au aliweza kusimamia shughuli ya siku ya leo ni Sheikh Mohamed Kanjali. Alikuwa na machache pia ya kuweza kusema kama haya yafuatayo.
Naambia wale malaika, ushihidukum anni qad ghafartu lahum jamia, na wafanyeni muwe mashahidi, muwe watemwe siku ya kiyama, mnisute mimi Mola wenu. Kila aliyekuwa kwenye ule ukumbi ambao wanatoa mawaidha, ukumbi wa Markaz, wataomba dua, watatoka kwenye ukumbi ni weupe, hawana dhambi hata hii.
Lakini licha ya hayo pia alikuwepo Sheikh Baba Idi, lakini pia Isa Shimirimana maarufu anamuita Kishki, lakini pia hapa alikuwa mashehe kadha wa kadhaa. Mwakilishi pia katika tarafa ya Kinama alikuwepo Sheikh Kabuzi. Ni kuachie machache aliweza kuyazungumza Sheikh Abdul Jabbar.
Ni zawadi sa Allah kauzawadia huyu umma. Ndugu zangu Waislamu, ni zawadi gani hiyo ambayo Allah alitupa ikawa kwetu ni rahma, ni ufunguo? Ndugu zangu, tunaongea hivi leo wallahi kwa maneno matukufu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pepo milango yake iko wazi. Allahu akbar. Tunaongea hivi sasa, moto milango imefungwa, milango ya mbingu imefunguliwa. Mashaitani wale maradatu shayatini, mashaitani wale waovu wa kupitiliza wamo gerezani.
Tukiwa mwishoni pia Sheikh Abdi John pia aliweza kuwaomba Waislamu pia kwa jambo hili namna lilivyokuwa lizuri.
Kwa waume, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kila kitamu akiishi hamu. Ni kweli ni raha, ni furaha. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Maimamu nchini Burundi, tunazipeperusha shukurani zetu nyingi sana kwa marubani wetu, wanadini wote ambao wameinyanyua ndege yetu leo kwa usalama na wameifikisha ardhini salama. Mungu awalipe nyote kwa jumla ambao mmeshirikiana nasi katika kongamano hili ambalo haliwezi kusahaulika kwenye historia. Allah ashukuriwe. Hatukudhani kama tutaonana tena, hatukuwa tunadhani. Wengi wamepita kwenye haya na yale, maradhi, misukosuko, shida na huzuni. Na wale wengine tulikuwa nao, wengine wamekushabebwa na masafari mbalimbali, masafari ya nchi za dunia na masafari mengine ya kaburini. Yote haya ni utakwa wake Allah tabaraka wa taala. Hii ni Ramadhani na iendelee kuwa Ramadhani, na mfano huyo ambao umetendeka leo kwa nyote makarimu wetu ambao mmetujali kwa majina yenu, kwa nafasi zenu na heshima zenu, tunaziweka shukurani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, kisha kwa nyie. Shida zetu ni nyingi na ndoto yetu ni kuidiriki Ramadhani nyingine, lakini ni kujaliwa na Mungu, kwani matokeo ni mengi na hatuwezi kuidiriki, tunaenea. Kuna wale ambao watatoweka dunia. Ni hivyo ndivyo ulimwengu uliovyo.
Akipenda Mwenyezi Mungu, tarehe 16 mwezi ujao wa 4, mfano huyu utaelekea Rumonge. Itakuwa siku ya Ijumaa pili. Tunataka tuwe na nyie wote akipenda Allah. Tunapenda, tunakuombeni kwa ajili ya Mungu tuwe na nyie wote. Tikti ya kwenda na kurudi ni franka 15,000. Zipeleke haraka sana kabla changamoto ya laidi haijaja kwenye ofisi ya maimamu, pale pale kwenye ofisi ya Komibu. Ukiuliza ofisi ya maimamu watakuelekeza, utamkuta muhusika, atakupa risiti na atazichukua. Labda kuna uzito pengine upande wa Buterere yupo ndugu yetu Imamu Masudi, mwanaharakati katika baraza letu hili. Upande wa Kinama yuko ndugu yetu Imamu Uthman, yuko pale atazipokea. Labda Jabe, Nyakabiga, Bwiza nitakuwa nami pale kupitia ofisi au mimi mwenyewe kwenye msikiti wa Jabe. Na labda upande wa Kanyosha huko anaweza akaonwa Sheikh Kasim anapita pita hapa, au mzee wetu Sheikh Abdulaziz au Sheikh Jamali Swaleh watakuwa ametoka safarini. Hii ni kutaka uwekeze tikti yako mapema. Litakuwa ni kongamano kubwa sana katika mji wa Rumonge kwenda kumtukuza Mola wetu na kuagana na mwezi wa Ramadhani na kuinua dua kubwa kwa Mola wetu, labda akatupa bahati nyingine ya kudiriki Ramadhani nyingine. Buyenzi wamenikumbusha na Cibitoke atakuwa Imamu Kanjali. Hao wote ukiwaona watasajili ili itayarishwe mabasi kwa umapema, itakuwa ni safari ya kwenda na kurudi. Jameni, usikosi kuandikisha jina lako peponi. Usikosi kutoa tikti kama hiyo ili uende ukakae uwasikilize wanadini, sawa na hayo ambayo yatakayokuwa tarehe 16 itakuwa Ijumaa pili ya mwezi wa 4, na ndio itakuwa Ijumaa pili ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, sintoacha kulitangaza tangazo la maktaba ya Hija ambayo inawahamasisha mahujaji mwaka huyo. Zimesalia nafasi 22 tu, zilikuwa 29 juzi, lakini leo zimebakia nafasi 22. Mahujaji 60 ndio ambao wanatabiriwa kuondoka Burundi mwaka huyu. Kama nia ipo, haraka sana tuone usajiliwe ili uiweke nia yako ya hija. Ni hayo ndugu zangu, tunakushukuruni mara nyingine. Kama nilivyosema, kila kitamu akiishi hamu. Mlivyokuja salama, na ndivyo Allah tabaraka wa taala akudumisheni ndani ya usalama na akurejesheni salama. Allah, pokea swaumu zetu, utusamehe madhambi yetu, uondoe mitihani katika maisha yetu, utufifizie maradhi yanayochosha miili yetu, tujalie kuyalipa madeni yanayotuchosha. Barikia ndoa zetu, suluhisha jamii hii iliyoanza kuharibika, irejee ya Rabbal Alamina. Allah, tuondolee kila lizito hapa duniani na akhera. Tuna hamu ya pepo, tuzawadie pepo ya Arhamar Rahimin. Allah, tulivyoidiriki Ramadhani, tuzawadie uhai wa kudiriki nyingine Ramadhani, na utujalie thawabu zilizokuwa tamu iwe sababu ya kuipata pepo. Allah, waondolee wenye mazito mazito yao. Kuna wale wana hamu ya kuoa, wazawadie waoe Allah. Wako wakina dada wengi wanaomba ndoa, Mola wapokelee majibu yao, wazawadie ndoa. Na mizozo ambayo imezidi katika ndoa, Allah ififize, wapate amani waliooana. Kuna wale wanaomba watoto, Allah wazawadie kizazi, wewe ndio mwenye kugawa. Na wale uliowapa kizazi, Allah wabarikie kizazi chao kiwe chenye kuongoka. Vijana wana mipango mingi sana hapa, Allah ifungulie njia mipango yao ifanikike. Allah utukuze Uislamu, udhalilishe ukafiri. Tumefunga Ramadhani ndugu zetu kwenye vitanda vya magonjwa, Allah wape shifa. Tumefunga Ramadhani wenzetu katika jela za huzuni, wajalie kutoka. Allah, utajiri ni zawadi, tuzawadie utajiri. Ujalie utajiri huyo iwe sababu ya kuinuka.
Ni Al Huda TV, na mimi nakuletea habari hii ni Hamza Hane, una jambo lolote la kuweza pia kupendekeza kupitia channel yetu ya Al Huda TV, usishindi pia kuweza kuachia chini ya comment yako hapo katika hali ambayo imeendelea katika nchi yetu ya Burundi, hasa hususan katika kongamano. Una pendekezo gani ambalo maimamu waweze kulifanya? Una pendekezo gani pia baraza la maimamu katika nchi ya Burundi waweze kufanya? Basi achia chini ya comment yako hapo, nitakufikishia maoni yako katika viongozi mbalimbali wa COMIBU, lakini pia na kwake Sheikh Abdi John pia miongoni mwa viongozi, lakini pia kwake Sheikh Abdi John nitakufikishia pia hayo maswali yako utaweza kuiachia hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu na kuweza kusambaza video zetu za Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.